Vipi?
Halo baby, habari?
Nzuri, mambo?
Poa za huko?
Tunashukuru Mungu, labda huko
Si tuko sawa tu, ofu kwako huko.
kweli eh? Niambie.
Nilikuwa nataka kukuambia kwamba huyu mwanaume anajua ujauzito ni wake. Kwa hiyo hiyo siri iwe yangu mimi na wewe. Nishamwambia kwamba na ujauzito anajua ni wake.
Aha, hapo sawa. Na niseme tu kwamba umefanya jambo jema kweli, kwa sababu nilikuwa sijui hata tutafanyaje yani.
Yaani wewe usijali, yaani hiyo siri iwe yangu mimi na wewe tu. Aishajua kwamba ujauzito ni wake.
Aisee, umeniokoa sana, na ameamini kabisa kwamba ujauzito ni wake, si ndio?
Anajua. Anajua kwamba ujauzito ni wake.
Ah, basi sio mbaya.
Sawa, nilikuwa nataka nikwambie tu.
Ah, sawa, umefanya vyema kuniambia.
Haya, bye.
Okay, bye Sheri.
Bye.
Bye.
I love you.
I love you too. Mwah.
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 Sasa hii shemeji.
Salama. Karibu shemeji. Tupo.
Naona ulikuwa unaongea kwenye simu.
Nilikuwa naongea kwenye simu na rafiki yangu tu pale.
Rafiki yako eh? Sawa. Ama kweli kwenye dunia hakuna siri.
Unamaanisha nini?
Ulichokiongea chote nimesikia.
Eh? Unamaanisha venye nilivyokuwa naongea kule umesikia?
Vyote.
Kweli? Mbona nilikuwa tunaongea na rafiki yangu shemeji?
Sawa, rafiki yako.
Shemeji. Umesikia vyote?
Nimeyasikia yote.
Yaani umesikia vyote vyote vyote?
Nimesikia yote.
Nakuomba shemeji, tunzie siri yangu. Usiseme kwa kaka yako. Nakuomba shemeji yangu.
Unataka nikulindie siri eh? So unataka nikulindie siri?
Nakuomba
Nikulindie siri? Okay. Asali mtu anasikiaga utamu endapo anailamba.
shemeji. Kweli unaweza kuniambia maneno kama hayo? Wewe shemeji yangu, unamaanisha nini kabisa shemeji?
Na mimi nataka nilambe hiyo asali.
Wewe shemeji, kweli unaweza ukasema hivyo?
Basi kama hutaki siri hiyo utaweka wazi.
Tafadhali nakuomba nionee huruma. Tazama mimi ni mjamzito, tena unaanza kuniambia mambo kama hayo. Nione huruma
Mimi sina shida. Mimi sina shida.
shemeji, nionee huruma. Mimi nitembee na kakako, nitembee na wewe tena na
Mara moja tu shemeji, sitakawia.
shemeji, nionee huruma.
Nakwambia sitakawia, mara moja tu, na kama hutaki basi siri yenyewe nitaiweka wazi.
Ah, basi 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 basi.
Unakubali?
Mchicha jamani, mchicha. Nakwambia walai, ukimpikia mme wako mchicha huo hakuachi. Maana mchicha una HD. Mchicha unajiuza jamani eh? Mchicha jamani, mchicha. Mchicha, mchicha.
Mchicha! Mchicha!
Oh.
Na wewe na mbwembwe zako bana.
Alafu umepotea siku hizi jamani.
Ndio shilingi ngapi sasa?
Alafu wewe nakushushia huko kote nilikuwa nimesema 500 500, wewe nipe tu 400 nakupa. Unajua siku hizi unapatikana kwa nani huu?
Alafu mchicha wako umekauka, alafu tena umeusondeka. Jamani.
Hiyo ndo dawa yenyewe. Yaani ukila huu wenye kukauka huu unafanya miaka miwili ya umwi. Nakwambia kweli.
Kwako watu wengi
Tatizo haujui kuchagua.
Haya basi nifungue
Fungo ngapi?
500.
Jamani, jamani. Za 500 labda tu nikupe fungo mbili. Maana wewe mteja.
Na wewe ni mteja yako.
Ah, uniambie tu kama nyumbani pale nitakuja kupitia sio mbaya.
Haya basi tutakuja.
Hayo macho jamani.
Mchicha, mchicha.
Oh, J Model.
Mchicha.
Oh, kaka Jay.
Haya.
Salama.
Amina.
Kwema. Basi usionekani.
Ah. Mimi mwenyewe najiuliza kwa nini wewe huonekani.
Nilikuwa
Hebu subiri nikwambie.
Unajua unapoongea na mtoto mzuri kama huyu unatakiwa unaongeza hata mchicha jamaa.
Nunua kwanza hizi fungo mbili umalizie, mpatie mtoto mzuri, alafu ataendelea na mengine.
toka kule wewe shika mkono wako bana.
Ah, dogo, unajua hii mchicha ukila nyingi sio vizuri tena. Unaona? Hiyo imetosha hiyo.
Tatizo huyu ubachela utamuua. Ubachela utamuua huyu.
Acha mbwembwe zako bwana. Hiyo inatosha.
Ndo matatizo hayo ndo matatizo.
Na wewe mbwembwe za mchicha wako, yani wewe.
Jamani, ukana utapa sana kivile.
Mchicha wangu unajiuza. Wallahi nakwambia huyu ukimpikia huyu mchicha hakuachi.
Ngoja niwacheni.
Ah, Amina, samani, ningeomba unipatie dakika 2 tu.
Abi.
Unaenda kupika.
Unajua tena muda huu eh? Unaona hapa?
Unaenda kupika?
Ndio.
Aya, sijui kama kesho unaweza kuwa na muda. Wazee. Kesho? Basi poa. Kesho nitakupigia, sawa?
Asante.
Amina.
Tatizo una matatizo. Mimi najua umeshapenda, sawa? Na kama umeshapenda mtoto mzuri kama yule,
Piga fungu mbili, fungu tatu unakuwa tayari umeshamregeza. Lakini si unakuwa kwa hivyo.
Acha mbwembwe zako mwanangu. Yaani unaleta mbwembwe zako.
Nakwambia ukweli.
Nishakwambia wewe acha ya kwako, acha mbwembwe zako bwana.
Utakufa kwa mapema. Nakwambia ukweli, namalizia fungu zangu mbili hizi tutakutana.
Ah, poa mwanangu.
Mchicha, mchicha.
Mchicha huyo, mchicha huyo.
Mchicha jamani, mimi ndo mchicha baba.
Aisha.
Oh, Amina.
Abe.
Vipi?
Safi, salama.
Mzima wewe?
Ndio.
Na kuona unazidi kupendeza pendeza.
Sisi unajua tena.
Mambo sio mabaya.
Kama kawaida tu.
Ndio. Vipi habari?
Fresh. Sasa Mama Kijacho.
Kwa raha zangu eh.
Seti ndio tunakaribia kucheza cheza zile singeria.
Kwa raha zangu niacheni mimi.
Ah, aise.
Ndio.
Aisha. Afadhali hivi nimekuona ndugu yangu. Nina ubuyu.
Una ubuyu?
Ndio.
Ubuyu gani tena huo? Nipe niulambe maana siku nyingi sipati ubuyu ndugu yangu.
Hivi wanayemsema ni wewe Aisha au ni mtu mwingine?
Kivipi?
Mtaa wa pili kule umeisha.
Sijakuelewa ndugu yangu.
Aisha, niambie kweli rafiki yangu, huu ujauzito ni wa mume wako au?
Kivipi ndugu yangu?
Kwa maana maneno ambayo wanayoongelea kwa mtaani, yule mama Mele yule, si unamjua?
Mama Mere.
Hey.
Nipe ubuyu.
Wameongelea hivi, huu ujauzito eti sio mume wako. Ni kweli au?
Wewe. She.
Ndio.
Ndio kimekuleta huko pressure.
Ndio, yani lazima jamani.
Nimekuona pressure ya ajabu ndugu yangu. We tulia. Achana na watu wa mtaani. Watu wa mtaani mimi mwenyewe nawajua. Unasikia? Watu wa mtaani huko wanazungumza mengi mengi kwa sababu ya ujauzito wangu. Lakini nakwambia hawatoniweza. Kwanza nitajifungua vizuri mtoto wangu. Pili, mume wangu mwenyewe anajua ujauzito ni wake na ni wake kweli. Kama wenyewe wanasema huko sio ujauzito wa mume wangu na mume wangu anajua kinachowahusu nini? Na hakiwezi kuniuma kwa sababu mume wangu mwenyewe anajua ujauzito ni wake. Wenyewe ndo alinioa. Kama nimeolewa, nimeolewa mimi, hawajaolewa wenyewe. Kwa hiyo achana nao. Watasema, watachoka na watajiju. Kama wamekosa soko, wamekosa kuolewa, wamekosa kupata ujauzito, ndio aje kunizungumzia mimi. Ujauzito huu lazima atajifungua salama na watabaki mdomo wazi, nakwambia. Hapa patachimbuka.
Na bado lazima singeli zichezwe jamani.
Lazima tujiachie kidogo kidogo, mdogo mdogo, watajinyonga sana.
Si unajua tena zile za chini chini jamani, mwenye wivu ajinyonge. Na bado haya, ngoja tuone mwisho wao.
Haya ndugu yangu, ndio mbeo ulikuwa umeniletea ubuyu.
Nakwambia, yani nimewashwa, yani wiki mzima nimewashwa.
Naona wewe achana nao, achana nao, achana nao.
Jamani, si unajua tena.
Potezea huko ukisikia tu habari.
Alafu yule mama Mele yule.
Niambie sasa wapi?
Naingia pale kwa mzee Idi. Ndio.
Okay, naenda kutafuta dawa mara moja.
Haya ndugu yangu.
Oh, achana nao ambea hao.
Na bado.
Safari kunenepa tu. Karibu. Tosha kumkaje? Afu umenenepa.
Okay, Amina, najua siku ile nilikwambia kwamba nina mazungumzo kidogo na wewe na nimeshukuru sana kuitika wito. Bali ningeomba kitu kimoja, hiki ambacho naenda kukiongea ukichukue na samani, kwa maana ni kitu ambacho kinatoka moyoni mwangu.
Haya, omba hizo stori zako hizo.
Amina, mimi najua wewe ni mwanamke mzuri sana Amina, na niliona nisikae kimya sana kwa hili swala, ni bora nikwambie.
Endelea.
Amina, mimi nakupenda na hichi kitu kinatoka moyoni mwangu, nakupenda.
Najua kuna nipenda Je.
Amina, usichukulie utani. Alafu tena mimi niko serious. Amina, kiukweli mimi nakupenda. Tena nakupenda kutoka kwa moyo.
Je, wewe mwenyewe unajua kuwa mimi natoka na rafiki yako? Je, rafiki yako akijua?
Ah, Amina, ondoa shaka.
Siwezi.
Yule ni rafiki yangu. Itabaki siri yetu.
Je,
Bali ya kubaki nateseka hivi. Amina. Please naomba nikubalie Amina. Amina. Amina please.
siwezi.
Naomba unielewe. Amina.
Siwezi.
Please naomba unielewe.
Siwezi shemeji. Mimi natoka na rafiki yako.
Yaani unaona nibaki tena teseka hivi Amina?
Leo natoka naye, kesho natoka naye, kesho kutwa hivyo hivyo. Mwenyewe unakiona kwa macho yako.
Ningeomba Amina ufikirie hili swala.
Siwezi.
Wewe. Amina. Edward. Vipi?
Hakuna cha vipi Januari. Hakuna cha vipi. Sawa? Huko porini ulikuwa unafanya na Amina nini? Afu peke yenu na washuhudia kabisa kwa macho yangu mnashikana shikana, mnakumbatiana kumbatiana.
Edward. Amina tambua kama anaishi kwao. Bado anatafuta mwanaume wa kumchukua. Je, ushamchukua? Eh? Sina kuuliza.
Bado lakini Amina anaitwa mchumba, mchumba wa Edward. Hilo nalisahau. Kijiji kizima hichi kinajua kwamba Amina ni mchumba wangu. Na hata na wewe unajua. Sawa?
Inakuuma eh?
Of course lazima niume.
Ama kweli mkuki kwa nguruwe, kwa mnadamu mchungu.
Unamaanisha nini?
Si yule mchumba wako ule? Eh?
Mchumba wangu ndio.
Sawa, wengine ni wake za watu.
Wake za watu unamaanisha nini?
Yule yuko sokoni, Amina.
Amina yupo sokoni na tayari kashapata soko, ndo mimi hapa.
Sasa ameshapata soko, kwa nini anaendelea kuishi kwao?
Sawa? Wewe na Amina sasa hivi mtu na mke wake, si ndio?
Sijamaanisha hivyo. Bali Amina yuko sokoni. Edward, baadaye ndugu yangu.
Ah. Kwa unajifanya jeuri, si ndio?
Baadaye mwanangu, acha ukasirika, mwanaume akasiriki hivyo.
Ah. Utajua mimi ndo Edward, hichi kijiji chote cha kwangu.
Nakwambia hivi ndio itakuwa vitu vyangu siku zote hivi.
Ah, na nilikuwa nimekukumbukaje? Maana wewe nakuaminia kwa kunisaidia tu. Mpaka watu wananiambia eti nimekufuga.
Si ndio maana nakwambia kuna wanaume wengine wanakuwa wanachia wanawake kazi, lakini kazi zingine tunasaidiana.
Wanawake wa mtaani bombani huko nimefuga, wana wivu bala.
Sasa mimi kama nafugwa na mke wangu shida iko wapi?
Achana nao bana. Nilikuwa nishakumbuka kunisaidia saidia.
Alafu nasikia kuna mchicha anapita na mimi nataka mtoto wangu awe wa kidume kwa sababu akila mchicha namfanya.
Kidume.
Hayo mwanamke bana, mwanamke atanisaidia.
Nani yule shoga yule? Leo tunakula mchicha, mchicha nilikuwa na mnani. Wa mchicha wewe. Wa mchicha.
Kaka, kaka, kaka.
Leta mchicha huko na mbwembwe zako hizo.
Oh brother. Oh brother.
Eh?
Ah, umesharudi brother. Sasa hizi.
Ah.
Shemu huyo.
Nakuona.
Umesharudi?
Mpatie huyo shemeji yako. Ah, nimerudi kidogo.
Alafu upo vizuri, umekuja umependeza mjini jamani.
Wewe mchicha una kwa
Nahitaji umpe nani mchicha.
Pesa ujue.
Ah, mna mishemishe tu
pesa.
Hamna shemu. Kwanza sema tu kwa sababu Magufuli amekufa, lakini zamani nilikuwa naweka 500.
Mchicha wako wenyewe unaenda kwenye nguo.
Ah, shemu, shemu, acha kugusa. Pesa zimekuwa ngumu kupatikana, unaweza ukanipa hata 200, haina shida.
Ona mchicha wako unajaa 200.
Ndo naweka.
Sasa wanaochukua 500 wanachukua fungo ngapi? Kwanza huu mchicha huo unauweka kwenye nguo zako, unapitisha, wewe unakamata mchicha vizuri, wewe unaushika vizuri huo unatembeza tembeza.
Shemu. Basi basi.
Kwanza ushaupima corona huo.
Ah. Sikia sasa shemu. Nani kipimo chenye cha moto ni kipimo tosha cha corona. Si eti brother?
Wewe, au ona mchicha huu, mchicha ufai kuli.
Kweli.
Kwanza huu ni nyongeza yangu, si ndio?
Ah, shemu acha hivyo.
Si ndio hivyo?
Shemu vipo kwenye mahesabu hivi shemu.
Leta basi haka, leta leta. Si ndio nimechukua buili mpaka ndo katatu na wewe.
Kwa sababu brother ndo amekuja kuja buku sio mbaya.
La.
Brother. Hela.
Oh, ah.
Unajua naweka kichwani, naweka kichwani.
Mchicha bana. Mchicha weka kichwani bana, alafu weka vizuri watu wauone.
Ah, siku nyingine usijali.
Unajua nimeona pale anapika. Mpishi mzuri ni yule anayepika chakula kizuri kinachopendwa na watu.
Ni kweli.
Lakini sio upike chakula kibaya afu ubugi.
Unasikia kwanza kinanukia.
Kwaheri.
Usijali, nakubali sana.
Huo mchicha hata uone huo, weka vizuri.
Nakwambia siku hizi unazaa mtoto wa kiume. Mimi nakwambia wa kike hapa sitaki kumuona.
Wewe, nani kakwambia? Hutaki kumuona kwa akija Mungu akitupa.
Ah, Mungu hawezi kapenda kwa sababu nataka mimi nimeshaomba.
Eti Mungu hawezi akapenda. Wewe ndo Mungu, Mungu ndo anaamua. Wewe hakika kike unanipa shilingi ngapi?
Nakwambia weka hapa kama atakuja wa Ah, Mungu atakuwa mimi siombi kweli. Yaani mimi nakununulia mbuzi.
Unanipa shilingi ngapi? Mbuzi, ng'ombe?
Ah, sasa itakuwa hela nyingi lakini mbuzi ndio itatosha.
Kama una uhakika kabisa atakuwa wa kiume unakubali kama ni mbuzi au
Ah, mimi nakubali ng'ombe, ng'ombe nitakuwa na deni hata kwenu nitapeleka tena.
wewe.
Mama Kijachi wewe. Nakupenda sana mke wangu, eh?
Na mimi pia bana.
Unajua natakiwa nikulinde kwa sababu una kitu kizuri, eh?
Watu wanaona wivu we mtaani, we acha tu.
Ah, wivu wao mimi sijali, kwanza ni mimi kwanza siko hapa sana. Nakuja hapa mke wangu, familia yangu basi.
Unaona wivu, oh, anamfuga mume wake sijui nini na nini.
Labda marafiki zangu,
Ila watajibeba.
Ile itakula kwao.
Watajibeba wenyewe.
Ya, ndio hivyo yani nakwambia juzi juzi kulikuwa kuna bosi pale. Yaani afanyi miezi miwili mfanyakazi ametoka. Miezi miwili mfanyakazi anatoka. Unafikiri pale unaweza kupata kazi kweli?
Na ni kweli, sema wewe shida yako moja, sawa? Unaendaga unakaa mjini, eh? Wewe unajua kijijini kabisa umeacha washikaji zako, kulima ndo maisha yetu, njaa sana nini? Eh? Kidogo natupigia simu natuambia wewe kwa moja napiga kazi.
Gibson.
Yote tutafanya. Oh. Iko J J J J. Modo. Mwanangu, nilijua leo nitawafanyia surprise ambayo mtashindwa kuelewa nimefanya nini. Maana nilipigia mmoja simu, mwingine simu, nikajua tutakutana wote hapa. Nili target.
Gibson. Samahani. Miss Kai. Samahani sana. Kuna sehemu
Hey, mbona siwaelewi? Unataka kuniambia samani, kuna elewi, mbona mnafungiana nini?
We mwache aende. We mwache aende. Jamaa na tabia za kike huyo. We mwache kwato tu huyo jamaa.
Jay. Jay.
Mwache bwana ondoke, unambombeleza kama nani bwana?
baadaye Gibson.
Sasa Edward, hii unafikiri ni hali gani? Eh? Unafikiri ni hali gani? Hivi hata mtu anakuja hapa akituona hivi kwenye hali hiyo, nafikiri inapendeza, lakini sisi ni marafiki na yule ni rafiki yetu. Tunatakiwa tushare naye kila kitu.
Wewe unambembeleza kama demu. Pamoja kwamba ni rafiki yetu. Wewe unajua alichonifanyia yule jamaa? Yeye kashakwambia hataki kukaa hapa, na ukiona watu wanakataa kukaa, yule sio mwanaume. Anafanya vitu vya kike kike.
Edward, mimi nakuelewa sana. Alafu hichi kitu mimi sijakipenda. Naomba uniambie ukweli, kuna nini kinaendelea kati yako wewe na Jay? Maana haijawahi kutokea kabla.
Jamaa wangu yule sio mtu mzuri. Sawa?
Kivipi?
Kabisa.
Kivipi?
Wewe si unamjua Amina?
Amina au shemejezo au ndio ushaoa nini?
Amina, bado sijaoa, ndo mtoto, tupo kwenye process.
Mchumba wako?
Mchumba wangu ndio.
Sawa? Sio mara ya kwanza wala ya pili namkanya Jay kuhusu nani?
Amina.
Kuhusu Amina. Sawa jamangu? Kuna siku nilienda nikawakuta sijui kwenye vichochoro kule, nikamwambia oya Jay, yule ni shemeji wako. Sawa? Niwakuta wanakumbatiana kumbatiana, wanabusiana busiana, nikamwambia oya, hivyo unavyofanya sio sawa, akaomba msamaha, mimi nikaelewa kama mshikaji, si ndio? Sasa juzi juzi tu hapa, juzi juzi, si ndio? Tena nimekuja nimewaona wanashikana shikana mikono, sijui je anambeba mgongoni yule.
Ha? Lakini je asingelifanya hivyo na mimi siamini kama anaweza kufanya kitu kama hicho.
Sasa mimi nimdanganyie yule jamaa, kwanza yeye ana nini? Mimi nakwambia hivi, yule jamaa, sawa?
Ah.
Mimi ningekuwa mchawi kwenye kijiji hichi au jambazi kama nimeshamuondoa yule jamaa.
Ah ah. Ah ah.
Hiyo kama itakuja kutokea, wewe cha kuongea naye sawa, ila mimi ningekuwa mchawi au ningekuwa jambazi yule jamaa,
Ah.
kama nimemtoa roho.
Ah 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 ah.
Mimi nakwambia serious.
Nife pasa. Kila kitu kitakuwa sawa. Inabidi tumuone J.
Sio tumuone, we nenda ukamuone. Mi yule jamaa nikimuona hata shoka nampiga nampasua. We kabembelezane na rafiki yako. Wazee wa kutafutwa na mashemeji.
Ah, unajua sio mbaya lakini mambo mengine ndio hivyo, tumezoea.
Bwana. Poa bwana.
Hapana mama, mchicha kesho. Ndio, mchicha kesho. Sawa sawa mama. Sawa.
Mustafa. Waje?
Safi sasa. Kwema.
Kama kawa.
Shehe.
Mchicha mchicha libese sijakuona nalo leo.
Najua watu wengi wameshanizoea kwenye ulo wa asilia. Na hivi moja kwa moja ndo naenda shambani hapa niangalie kama amevuna mchicha nilete, afu kesho niingie jobu.
Kubali mwanangu, kubali. Sema wewe yani leo sasa ndio umeamua yani eh?
Leo tu nimeona nipumzike. Niliona tu nipumzike kwanza, unajua kazi za kila siku bana, afadhali mtu unakuwa unapumzika.
Muda ushapa. Sema tu ushapata mihela ya kukulizisha. Kwa hiyo leo umeamua ukunje nne kidogo.
Amna, sivyo unavyofikiria kwenye mchicha tu faida ya 200, 100.
Kwanza ngoja kwanza kitu kimoja. Hivi mimi naamini wewe mtu maarufu sana hapa kitaani.
Nani anijui? Mchicha mchicha mtaa wote unanijua.
Lakini ninakudai usijisaulishe.
200 nakumbuka.
Sasa ngoja kwanza, unajua mimi kuna taarifa nazisikia hapa kitaani ambazo mimi mwenyewe sisi na hisi zinaweza kuwa zina ukweli kwa sababu lisemalo lipo. Kama alipo basi ndo limepanda daladala linakuja
Taarifa ipi?
pale kwa nani Gibson pale. Mangu tuna mazoea kufika pale.
Saa wateja, yani ule mteja nikifika pale, yani uwaga wana yani hao ndo wateja tena hapo hapo siongee.
Shemeji shemeji. Sasa ngoja kwanza. Mimi nimesikia kwamba ule mke wa Gibson ni mjamzito. Kweli.
Kawaida. Swali la ajabu, nani hajui kama yeye ana mimba? Ana mimba ndio.
Alafu ule ujauzito sio wa mume wake.
Nasemaje?